Utofauti wao ni nini? Utofauti wao ni maisha ya utii wa neno la Mungu. Ndio linasababisha jina la Yesu linakuwa na nguvu na kutoa matokeo. Mtumishi wa Mungu anasemaje?
Ni kweli mtumishi wa Mungu, kama unavyosema, ili kuweza kushinda vita vya kiroho lazima tuwatii kama neno la Mungu linavyosema. Tutii kile ambacho Mungu anataka tukifanye.
Ndio.
Tufanye kile ambacho Mungu ameandika kwenye neno lake. Kila kitu kiko kwenye Biblia. Kwa hiyo tunatakiwa tusome neno la Mungu, tujue Mungu anataka nini na kitu gani ambacho Mungu hataki. Ndio maana hata ukiangalia kwenye kitabu kule kwenye vile nani Kutoka, anasema kwamba yani mtakapo fanya, ukifanya kwa bidii, Ukifanya na yeye atafanya hichi.
Kubali na kutii.
Kwa hiyo kumbe lazima tufanye kile ambacho Mungu anataka tufanye, ili na yeye afanye nini? Afanye. Usipofanya yeye hatafanya. Kuna sehemu ya mtu na sehemu yako. Ili vile vita viwe na ushindi mkubwa, kuna sehemu yako ya kufanya na sehemu ya Mungu. Kwa hiyo lazima utii kile ambacho Mungu amekiandika kwenye neno lake. Ndio maana akamwambia Yoshua, kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno haya usiku na mchana, ili ujue kufanya nini?
Kisiondoke kinywani mwako. Uangalie kutenda sawa sawa na yaliyoandikwa humo.
Kutenda yaliyoandikwa humo.
Anazungumzia utii.
Ni utii. Utende kile ambacho Mungu anataka ufanye.
Amesema.
Kwa hiyo lazima tufanye kile ambacho Mungu anafanya. Tunatije kwa kulisoma neno kama Yoshua alivyoambiwa, kile kitabu Biblia neno la Mungu likae ndani yetu kwa wingi. Ili unapofika mahali unajua Mungu anataka hapa nifanye hivi. Mungu anataka nifanye hivi. Huwezi kusema hapa ni bahati mbaya. Unafanya kile ambacho Mungu anataka ili uweze kushinda kwa urahisi. Hata Yoshua aliambiwa kwamba atashinda pale tu atakapofanya neno la Mungu atakapokaa ndani yake na kuyatenda sawa sawa yale yaliyomo ndani ya ile neno.
Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba kiwango cha utii wa neno la Mungu ndicho kiwango cha mamlaka utakaokuwa nayo katika jina la Yesu. Jina la Yesu linatajwa sana, linazungumzwa sana, lakini sio kwa wengi linatoa matokeo. Jina la Yesu lina nguvu ya ajabu. Hii ni bomu lile, lakini ili litoe matokeo kwenye mapambano katika ulimwengu wa kiroho inategemea maisha yako ya utii. Maisha yako ya utii ndiyo yatakayoamua jina la Yesu kutoa matokeo kwenye eneo lolote lile la maisha ya kwako. Lakini pointi ya nne ambayo ninaizungumza tena, nini maana ya vita vya kiroho? Kwambia nitakupa mbili kisha tutamaliza. Maana yake ni kuweka mbali mashambulizi ya shetani maishani mwako kwa kutumia silaha za Mungu. Kuweka mbali mashambulizi ya shetani maishani mwako kwa kutumia silaha za Mungu. Mtumishi wa Mungu, tusomeke kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 4. Wewe.
Wakorintho
Wakorintho wa pili 10 3 mpaka 4.
wa pili 10 3 mpaka 4.
Kuweka mbali mashambulizi ya shetani maishani mwako.
Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Ndiyo maana ingawa tunaenenda katika mwili, tunaishi katika mwili, tunatembea katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha za vita zetu
Maana silaha ambazo tunazitumia katika vita vya kiroho si za kimwili, sio mabomu, sio mizinga, sio BM, sio SMG, wala sio mikuki, wala sio mishale.
si za mwili,
Hizi silaha zetu sio za mwili.
bali zina uwezo katika Mungu
Hizi silaha ambazo tunazitumia za kiungu zina uwezo katika Mungu na zinaweza zikaangusha ngome zozote za adui.
hata kuangusha ngome. Nne mwisho. Hapo hapo basi.
Endelea tano.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu,
kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo unaona silaha hizi tunazotumia ambazo Mungu ametupa zenyewe ndani yake zina uwezo ndani ya Mungu. Sasa zinafanyaje? Tunasema tukiangusha mawazo, inahitaji ngome kama mawazo.
Mawazo.
Tukiangusha ngome, inataja ngome kama mawazo. Kama unapenda kutembelea ama umefika kwenye maeneo ambayo kuna magereza, utajua vizuri sana yale magereza yanakuwa yamezungushwa na ukuta, si ndio? Alafu juu ya ule ukuta unakuta kuna vidungu, kuna askari wamekaa kule ambayo wanalinda vitu vya nje visiingie ndani na vya ndani visitoke nje. Huo ni mfano rahisi sana wa kuweza kujua ukuta uliowekwa. Sasa katika ulimwengu wa roho, Ibilisi naye anaweka kuta za mambo yake, za mawazo yake. Ni mawazo yanayojikita kama kuta, ambayo kazi yake anayalinda Ili kusudi mawazo ya Mungu yasiweze kuingia, mawazo ya Mungu yasiweze kupenya, mawazo ya Mungu yasiweze kumfikia huyu mtu na kuingia ndani. Ndivyo hivyo hivyo wale maaskari wanapolinda yale mawazo, yale mawazo anayokuwa nayo Ibilisi kwenye mawazo ya mtu, kila likija wazo la Mungu linapanguliwa, linapanguliwa. Anasema hamna, haiwezekani hichi kitu. Kwa hiyo unakuta unapambana na mtu ambaye ndani kuna kuta. Sasa mawazo kama ukuta hayawezi akapenya mambo ya Mungu mpaka yameangushwa, na silaha inaweza kuiangusha ile nani ni neno la nani? La Mungu. Alafu tukishaangusha yale mawazo, tunateka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo. Fikra ni mtiririko wa mawazo unaotengeneza msimamo wa mtu. Kwa hiyo unaona mtu hamtaki Mungu, unaona mtu haelewi neno, unaona mtu ni mpinzani usiku na mchana, lazima ujue shida iko hapa, na hapa ndio shetani amejikita. Yale mawazo ameyafanya kuwa kuta. Zile kuta zinalindwa na majini, zinalindwa na roho ya dini, zinalindwa na roho ya mpinga Kristo. Hawezi akampokea Yesu, hawezi akamkubali Yesu, hawezi akubaliana na neno. Lakini sio tu hivyo, yale mawazo yanatengeneza ukuta wa kutengeneza msimamo wa mtu. Sasa ule msimamo wa mtu ili upate kuondoka, lazima utumie neno la Mungu ambalo unasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Alafu anasema tunaangusha nini? Tunaangusha mawazo. Haijalishi watu wanamkataa Yesu kiasi gani, pambana na mawazo yao. Haijalishi mtu anapambana na mawazo. Unapambana na mawazo ya maeneo ambayo kuna mfumo wa kishetani, ndio unapozidi kuteka nyara fikra zao zipate kumtii Kristo. Kwa hiyo ile ni kazi haifanywi na Mungu, inafanywa na wewe. Anayeteka nyara na kuangusha mawazo si Mungu, ni wewe. Ndio maana Paulo anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Mwili.
Ni Paulo anazungumzia wajibu wake. Yanakuja mawazo ya kifo, yanakuja mawazo ya umaskini, yanakuja mawazo ya kujiua, yanakuja mawazo ya kukata tamaa, yanakuja mawazo ya kuacha wokovu. Taski ya kushughulikia yale mawazo unayo wewe. Zile ngome zinazojikita kwenye mawazo yako unaweza ukaziangusha, ukazunguka. Ni kama ambavyo unavyoona mji wa Yeriko ulivyokuwa, ulikuwa umezungukwa, ulikuwa kuna ukuta uliotosha ambao ulikuwa unajikita. Ilibidi Mungu auangushe ule ukuta ndipo apate kupenya. Kama mtu hataweza kuangusha mawazo yako, hataweza kupenya kuingia ndani ya moyo wako. Mtumishi wa Mungu anasema.
Mtumishi wa Mungu, hapo nimekuelewa sana kwamba kumbe mawazo, yani tumezunguka ukuta, yani ni ukuta umetuzunguka. Mawazo ni kama ukuta, kama ngome ambayo imezunguka mtu. Kwa hiyo ile ngome inasababisha hata mambo ya kimungu hawezi kuingia. Hata kama mwingine hata unaweza kumwambia kwamba Mungu anaweza anakwenda kukuponya, lakini kwa sababu ya ile ngome ambayo imemzunguka, kwa sababu ya ule ukuta ambao uko ndani yake ambao umezunguka, hautaki chochote kipenye cha kimungu, anakuwa hakubaliani, anaona nakufa tu, nakufa tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kama hataamua kuchukua jukumu la kuangusha ile ngome ili kwamba yale ya kimungu yaingie, bado ataendelea kuwa na hali ile ile, hataweza kushinda vita.
Hataweza kushinda vita. Na mpenzi msikilizaji, hivi vita vya kiroho hautavishinda kwa kulalamika ama kulia, bali kusimama kwa kutumia ulichoelekezwa kwenye neno la Mungu na kutarajia ushindi.
Amen.
Kama Mungu amesema tuangushe, fata hicho.
Angusha.
Ya, angusha. Kama Mungu amesema teka nyara, teka nyara. Fata maelekezo ya vita. Kamanda wa vita anakuambia teka. Kila wakati anakuja mawazo ya kifo, kila wakati anakuja mawazo ya magonjwa, kila wakati anakuja mawazo ya misiba. Kataa. Pangua hayo mawazo, tangua hayo mawazo, futa hayo mawazo, yafungie nje hayo mawazo. Kamata mawazo yako, teka nyara kila fikra, weka mawazo ya Mungu. Ndio maana kumtii Mungu anasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Mungu. Kumbe fikra zisipotekwa haziwezi zikamtii Mungu. Ni mambo ya nafsi kwa nafsi. Mtumishi wa Mungu anasemaje?
Ni kweli kama anavyosema mtumishi wa Mungu, ni vizuri kama tunavyoona kwamba ni vizuri unapoona kwamba kuna mawazo yanakujia ambayo si ya kimungu, lazima uyaangushe chini ya mawazo.
Ndio.
Lazima uangushe chini ya mawazo. Umekutana na mambo magumu mazito katika maisha yako, labda uchumi wako umekuwa ni mgumu, umekuwa ni mzito, unashindwa kusonga mbele. Sasa mawazo lazima yatakujia kwamba sasa mwaka huu lazima uanguke. Yaani lazima ni vizuri kukataa yale mawazo yanayokujia mabaya.
Unakuta watu wengi wakutana na mambo magumu, shetani analetea mawazo mabaya, jiue, si ujiue tu. Unafikiri utapenya hapa. Jiue. Chukua dawa kunywa au unaenda nani wewe? Hapa huwezi ukapenya. Kwa hiyo mtu kama yule, kama hata katale mawazo. Kwa sababu ndani kwa ndani hakuna anayejua.
Hakuna anayejua.
Hata jirani yako naye kaa naye anaweza kuwa anacheka hapo naye anacheka, hajui unawaza nini.
Hajui. Hivyo ndio vita vya kiroho, hajui.
Hajui unawaza nini. Lakini kumbe shetani ameshakwambia jiue, na hapo umeshapanga jioni nitakwenda ninunue sumu na nitakunywa na nitajiua. Kwa sababu ya nini? Mawazo yanakuja, mawazo mengi yanaingia ndani, lakini usipoyakataa yale mawazo na kuyaangusha yale mawazo, utajikuta umefanya kile ambacho si cha kimungu na umeshindwa kirahisi sana. Na nimegundua kwamba kumbe watu wengi wanashindwa kwa sababu mawazo tu yanapokuja mtu, yaani ni mawazo yanayojia. Unashangaa mtu hapo anashindwa kabisa mapema.
Anashindwa vita.
Anashindwa mapema. Vita anashindwa mapema. Unajua kama mtu yuko vizuri, anaimba, anashangilia, anaomba, lakini kashashindwa vita.
Ameshashindwa vita.
Lakini anaomba. Anaomba kabisa, anaomba, anaomba, lakini kama hata teka mawazo yake, kama hata shusha mawazo yake chini, ile ngome, hata angusha zile ngome za mawazo mabaya, anashindwa vita kirahisi. Hata aombe namna gani, atashindwa vita rahisi.
Atashindwa.
Kwa sababu atamaliza kuomba bado ataanza kuwaza,
Yale mawazo yanakuja.
Hivi kweli nitapenya hapa? Sioni. Sioni njia, sioni njia kabisa hapa. Yaani haoni njia.
Haoni njia.
Haoni njia. Kama jinsi wamefika wana wa Israeli. Wamefika, wanatoka Misri, wanafika kwenye bahari, ile bahari ya Shamu. Wanaangalia mbele, wanaona kuna bahari, hakuna njia. Wanaangalia nyuma, wanaona maadui. Wakiangalia huku wanaona milima, huku milima. Wanaanza kuwaza, hapa tutapenya. Wanaanza kulia. Wanaambia tungetuacha kule kule tu tukafia kule. Kwa sababu hawaoni njia, mawazo yameshakuja akili mwao, tunakwenda kufa hapa, tunakwenda kuangamizwa hapa. Kwa hiyo ndivyo watu wanavyoona, hawaoni njia. Wakiangalia wanaona kushindwa kwa sababu tu ya mawazo, wanayoletewa mawazo. Yale mawazo wanayakubali, ukienda kutafakari na kutafakari, mwisho unapata jibu. Ushindi unashindwa kabisa.
Unapotea. Kwa hiyo vita vya kiroho vinapiganiwa kwenye mawazo. Na ukishindwa vita kwenye mawazo, umeshindwa vita kwenye maisha. Hutaweza. Na hivi vita vya kiroho nimesema hatuvishindi kwa kulalamika. Acha kuwa mtu wa kulalamika. Acha kuwa mtu wa kulalamika na kulialia. Unatakiwa usimame kufate maelekezo ya neno la Mungu linavyosema.
Amina.
Acha kulia, acha kulalamika, acha kusingizia singizia watu na kutafuta sababu. Hutavishinda vile vita. Vile vita unavishinda kwa kusimama katika maelekezo ya neno ambalo Mungu amekwambia.
Kabisa.
Amekwambia teka nyara fikra, teka nyara fikra. Amekwambia angusha mawazo, angusha mawazo. Kaa na kurelax. Mungu anapigana hivyo vita. Kwa hiyo lazima ujue ya nini maana ya vita vya kiroho. Lazima ujue. Usipojua hivi vitu ndio maana utamtaja taja shetani asubuhi mpaka jioni na utalialia hapo na kupiga piga makelele, basi unafikiri umeshinda vita.
Kulia kushinda.
Lakini utagongwa tu kama mtu mwingine anavyogongwa. Lakini pointi ya tano na ya mwisho, nini maana ya vita vya kiroho? Maana yake ni kuvunja nila na vifungo vya shetani juu yako kwa kuamini na kuachilia nguvu za Mungu. Ni kuvunja nila na vifungo vya shetani juu yako kwa kuamini na kuachilia nguvu za Mungu. Maana yake hizi nila zavunjaje? Unaamini na kuachilia nguvu za nani? Za Mungu. Ndio maana mpenzi msikilizaji, nimekwambia kupiga piga makelele sio vita vya kiroho, wala kumtajataja shetani sio vita vya kiroho. Zina kanuni zake za namna ya kuweza kupita. Kile kitabu cha Isaya 49 mstari wa 24 hadi 26, mtumishi wa Mungu tusomee.
Isaya
49.
Isaya 49
24 mpaka 26.
24 mpaka 26. Na Mungu anasema, Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake?
Aliye hodari haweza kunyang'anywa mateka yake?
Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka?
Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka?
Naam.
Naam.
Bwana asema hivi.
Bwana anasema hivi.
Hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari,
hata jeshi la hao wafungwa walio hodari
watapokonywa mikononi mwake.
Wale walio hodari wamekamata wafungwa, wale wafungwa watapokonywa mikononi mwa huyo mtu aliye hodari.
Na mateka yake aliye jabari,
na mateka yake aliye jabari Wataokoka.
wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe.
Kwa maana Mungu anachofanya anateta na wewe, yeye anayeteta na wewe.
Nami nitawaletea wana wako wokovu.
na yeye Na yeye atawaletea wana wako wokovu. Wapenzi wasikilizaji mnaotusikiliza kwa njia ya mtandao wa kijamii, Hapa ilikuwa ni eneo zima la namna ambavyo Mungu anakwenda kufanya kwa kile ambacho kilikuwa kimewazunguka. Walikuwa ni mateka, walikuwa wameshikiliwa, walikuwa wanazuiwa, na Mungu akaingilia kati kwa namna ya kuweza kuwakomboa. Lakini sisi tumefundishwa pia katika neno la Mungu kwamba haiwezekani mtu aliye hodari ana mateka yake alafu kaenda ukampokonya pasipo kwanza kumshinda yule mtu. Maanake lazima kwanza umshinde ndio mpokonye mateka. Ndivyo Biblia inavyotuambia.
Mateka.
Sasa vyote vile vinafanyika kwa njia ya maombi, kutoka na kuvunja nila zote, kutoka kwenye magereza kwa kitendo ambacho neno la Mungu limesema. Unapo apply kama Mungu alivyosema, ndivyo na wewe Mungu anakutoa kwenye hivyo vifungo.
Amen.
Kwa hiyo kwa kadri ambavyo unavyozidi kujiondoa na kuvunja zile nila ambazo shetani amekuwekea, magereza ambayo yapo, wewe unaona umekaa kwenye aina ya maisha kwa muda mrefu, unaona umekaa kwenye aina ya mateso kwa muda mrefu, unaona umekaa kwenye aina ya vifungo kwa muda mrefu. Zile ni nila, yale ni mateka, maana shetani amekuchukua amekuweka. Sasa unapaswa utoke, unapaswa uvunje zile fence, unapaswa uvunje ile milango, unapaswa uvunje zile nila, na unapofanya hivyo Mungu anakuwa na wewe kukuondoa kwenye hiyo shida ulionayo. Ndio maana katika mfumo mzima wa mapambano katika ulimwengu wa roho lazima uweke sana na kujenga zaidi imani na uwezo wa Mungu wako katika kukusaidia juu ya vifungo. Yeye anataka utoke kwenye vile vifungo, lakini Mungu hafanyi kazi peke yake, anafanya na wewe.
Amen.
Unaposoma huo mstari, kumbe hata kama mtu yuko mateka, Mungu anaweza akamtoa. Simama na huo mstari, tangaza kutoka. Ukitangaza kutoka, Mungu anamwambia shetani, mwachie huyu, kwa sababu neno langu nimelisema, mimi nathibitisha neno. Kwa hiyo Mungu atasimama kuthibitisha neno kwa kile ambacho alichokisema. Hili neno la Mungu linasubiri, sio neno la Mungu halijisomi, inatakiwa ulisome. Damu ya Yesu haijitumii, inatakiwa ulitumie wewe. Kwa hiyo Biblia inapozungumza juu ya neno la Mungu, ina maana ni ahadi ya Mungu kwako. Kumbe kuna uwezekano wa kutoka kwenye vifungo na katika maeneo ambayo adui amekuweka chini. Kwa muda mrefu amekuweka kwenye magonjwa, amekuweka kwenye mauti. Kuna uwezekano wa kutoka. Kwa namna gani? Kwa namna ya kuvunja nila zote ambazo adui amekuwekea, lakini na kufungua vifungo vyote vya shetani kwenye maisha yako. Mtumishi, unasemaje?
Mtumishi wa Mungu, ni kweli kama unavyosema ya kwamba ukitaka kutoka, ukitaka kuwa mshindi ni lazima uvunje nira, utoke kwenye vifungo kwa kutii na kulifuata neno la Mungu kama jinsi Mungu anavyosema, kama ulivyosema ya kwamba huwezi kwa kukaa tu ukashinda.
Ndio.
Unafuata kile ambacho Mungu amesema. Amesema nini kwenye neno lake? Amesema kwamba atateta nao wanaoteta na wewe, atapigana nao wanaopigana na wewe. Anasema kwamba wafedheheshe, waaibishe. Kwa hiyo wewe unatumia ile neno kusema, usikae, sema ili Mungu alithibitishe. Maana anasema yeye akisema anafanya. Mungu akisema yeye anafanya nini? Anafanya. Sasa wewe ukikaa tu ukaanza kulia, ukaanza kufanya nini? Hakuna atakachosaidika. Cha zaidi wewe ni kutumia lile neno la Mungu kuvunja zile nira, kujitoa kwenye haya mambo, kusema lile neno, kuomba. Yaani unalisema lile neno, unataja Mungu amesemaje, kile ambacho unataka Mungu akusaidie, unasema ili kwamba ujitoe kwenye zile nira, ujitoe kwenye vile vifungo. Ukatae. Unajua mtu kama amefungwa pamoja na mtu lazima utumie nguvu nyingi kufanya nini? Kutoka. Ujitoe kwenye kile kifungo ambacho umefungwa. Huwezi kama umefungwa sasa, ile nira ambayo umefungwa na shetani, lazima ile nira ifanyike ikatwe, utoke kwenye. Kwa hiyo lazima utumie nguvu, lazima yaani ujiondoe kabisa kwa nguvu nyingi, ambayo ni nini? Ni kutumia neno la Mungu.
Na wapenzi wasikilizaji, msisahau ya kwamba huyu Mungu aliyesema maneno haya yuko ndani yetu. Yuko ndani yetu. Usifikirie labda Mungu kule atakuja na mawimbi, hey, mimi ni Mungu nakuja. Mungu yuko ndani ya kwako. Kwa hiyo anayafanya haya kupitia ndani yako. Anayathibitisha kutokea ndani yako. Yeye anachotaka usimamie kile alichosema ili atekeleze akiwa anatokea ndani yako. Ndio maana hivi ni vita vinavyoanzia ndani ambavyo lazima uvijue, na uwezo ukaweka vitu vizuri ndani kama huna neno na ahadi ya Mungu. Kwa hiyo haijalishi vifungo ni vikubwa kiasi gani, haijalishi magereza ni mazito kiasi gani, ziko kanuni ambazo Mungu ameziweka za kututoa katika vifungo na migandamizo na umateka ambayo Mungu amekusudia. Haijalishi ni gereza gani limekufunga, Haijalishi huko kwenye mateso kwa muda gani, haijalishi umekata tamaa kwa muda gani, kwa muda mrefu, bado kuna ahadi ya Mungu ya kutoka kwenye vifungo. Haijalishi adui aliyekushika ana sifa kwa muda gani, Mungu anaingilia kati sasa maisha yako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatoka kwenye vifungo. Shirikiana na Mungu, shirikiana na neno, tii neno, utaona adui anaachia maisha yako kirahisi sana. Mtumishi, unasema
Ndugu msikilizaji, Biblia inasema hapo mwanzo alikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Ni Mungu. Kwa hiyo kama neno ni Mungu yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunapolitaja ile neno la Mungu, ni Mungu mwenyewe anaingia kazini. Anafanya, anavunja zile nira kwa sababu yeye ndio neno, yeye ndio neno lenyewe. Kama Mungu mwenyewe ndio msumeno wenyewe. Kama ukisema ni msumeno ndio kukata wenyewe, ni upanga, yeye ndio upanga yeye mwenyewe Mungu. Kwa hiyo ile neno ni upanga la kwenda kukata kwa sababu yeye ndio Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri tukalitumia neno, tukalijua neno, tukalisoma neno ili kwamba litusaidie katika vita, litusaidie katika kushinda. Tusikae kama alivyosema mtumishi wa Mungu, tusikae kulia lia ama kulia, kulalamika.
kulalamika.
Nani Israeli walipokuwa wanalalamika sana, walipata kipigo kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kulalamika. Huwezi ukalalamika ukapata ushindi. Mtu yote anayelalamika siku zote ni mtu wa kushindwa, hashindi. Mtu yote analalamika, ukuta mtu yote analalamika. Tukiangalia wana Israeli walikuwa wanalalamika, wananungunika. Mungu akasema hivi hao watu, mtu yote ambaye ananungunika na kulalamika, jua kwamba huyo mtu hana imani. Alafu ni mtu anayemdharau Mungu, anaona Mungu hawezi. Ukuta mtu anayelalamika na kunungunika ni mtu anayemdharau nini? Maana kuna Biblia inasema kwamba hao watu watanidharau mpaka lini? Ni mpaka lini watanidharau? Kwa sababu ya nini? Ya manunguniko yao wananungunika. Alafu hawaniamini. Kwa hiyo mtu anayenungunika na kulalamika yule hamwamini Mungu. Kwa hiyo inatakiwa tumwamini Mungu. Tumwamini Mungu hakutakuwa na manunguniko. Ukijua ukiamini neno la Mungu na kulitumia neno la Mungu kukutoa katika vifungo, hutakuwa mtu wa malalamiko, hutakuwa mtu wa kulialia kwa sababu unamwamini Mungu. Mtu anayeamini, wewe ukiamini kwamba Mungu anaweza hapa, hutalia. Unalilia nini wakati unajua nakwenda kupita, mimi ni mshindi? Huwezi ukalia hata kama ukutana na jambo gumu namna gani, huwezi ukalia kwa sababu unajua mimi ni mshindi. Huwezi ukanungunika kwamba nimeachwa, mimi sasa Mungu hanioni, Mungu ameniacha, kwa sababu unajua kwa neno lake hili nakwenda kushinda. Kwa hiyo hakutakuwa na manunguniko. Lakini mtu anayenungunika ni mtu ambaye hana imani. Kwa hiyo lazima tuamini neno lake analolisema ili kwamba tusiwe watu wa manunguniko.
Ndiyo. Kwa hiyo amesema tunapokuwa tunaitumia neno, nikukumbushe kwamba unamchukua Mungu ndani ya tatizo ulilonalo.
Amen.
Ukisema Mungu umesema hivi, maanake Mungu ni neno na neno ni Mungu. Huwezi tofautisha Mungu na neno, wala neno na Mungu. Na neno ni moto, na neno ni nuru, na neno ni taa. Kwa hiyo unaposema kile ambacho Mungu amesema kwenye neno lake, unamchukua Mungu katika hiyo situation. Ndio maana kama kuna giza mahali linaondoka kwa sababu umetamka. Shida ya watu wengi, hivi vita vya kiroho hawaamini katika uwezo ulio ndani ya neno na kile ambacho Mungu amesema. Neno la Mungu ni silaha. Unapokuwa unalo kwa muda mrefu na unapokuwa unalitafakari na unajaza maneno ya Mungu kwa wingi ndani na kuanza kutamka, ni silaha mbaya sana kwa shetani. Ni silaha zinazofyatuka kama mashine kwenye situation yoyote. Shetani anaachia. Vile ni vita vya ushindi vya neno la Mungu. Kwa hiyo tupende kukukumbusha ya kwamba vita vya kiroho maana yake unafikia hatua ya kuondoa pamoja na kuondoa mapingamizi kupitia nguvu ya neno la Mungu.
Mungu.
Usiwe mtu wa kulalamika. Tafuta ahadi ya Mungu inavyosema juu ya maisha yako, juu ya mazingira unayopitia. Simama nayo hiyo, iseme asubuhi, iseme mchana, iseme jioni, iseme usiku. Amka na kuisema. Wewe endelea hivyo na ino, huku ukiwa unaamini kile unachosema kwamba ni kweli, kwa sababu Mungu haangalii machozi yako ili atimize. Mungu haangalii kilio chako ili atimize. Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Amen.
Unasemaje mtumishi?
Mtumishi wa Mungu, kama unavyosema kwamba Mungu haangalii machozi wala haangalii kitu kingine, haangalii jinsi ambavyo unaomba sana. Unaweza ukawa unaomba, lakini yeye anachokiangalia ni neno lake. Amesema, kama amesema anatimiza, analifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama ulivyosema, ni vizuri tulijue neno vizuri na tulitumie neno kwenye vita vyetu.
Ndio.
Tusiingie tu kwenye vita tunaweza kulia, Mungu, Mungu mimi sijui umioni. Wewe.
Unapokwenda kwenye vita ni kutumia neno. Mungu anataka alione neno, aone ahadi zake.
Mhm.
Unasema ni kama unakwenda kwenye sheria, unasema kwamba kifungu hichi kinasema hivi.
Mhm.
Ukienda kule mahakamani, ukaenda wapi mahakamani, ukamwambia hakimu, hakimu mimi hapana, mimi hakimu usinifunge tu, ukaanza kumlia hakimu, haitakusaidia.
Mhm.
Hakimu anaangalia sheria inasema nini.
Mhm.
Ndivyo Mungu anavyoangalia sheria. Hata shetani akiangalia unalijua neno na unajua sheria ya Mungu, neno la Mungu linasema nini, atakukimbia, maana ile ni silaha kwake, inampiga.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo kama hulijui neno, huwezi ukampiga shetani, atakuwa anakucheka kwa sababu anajua huyu hajui neno. Lakini kama unajua neno, anajua huyu mtu anajua sheria. Kwa hiyo unatoa vifungu tu kama mahakama inavyotoa kifungu hichi na hichi kinasema hivi, hii inasema hivi.
Mhm.
Kwa hiyo unashinda kirahisi kwa sababu tu unalijua neno, unajua sheria inasema nini, na Mungu anaona sawa.
Mhm. Ndio.
Ile sheria ikitoka shetani anaona amenishinda hapa, amenishinda hapa.
Mhm.
Kwa sababu tunamshinda shetani sio kwa nguvu za mwili. Tunamshinda shetani sio kwa kuomba sana, lakini kwa neno la Mungu tunamshinda
Ndio. Kwa neno la Mungu. Na maana Biblia inasema nikumbushe, tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Tunapomkumbusha Mungu sio kwamba Mungu amesahau. Mungu anataka tuende kwake kisheria.
sheria.
Ehe, unamkumbusha neno, ahadi aliyoisema juu ya mazingira.
Alafu neno na neno la Mungu linasema hivi, mtumishi wa Mungu, nao wakamshinda kwa neno, neno la ushuhuda, neno wakamshinda.
Ehe. Kwa damu Yesu na neno la ushuhuda. Neno la ushuhuda.
Kwa hiyo tunamshinda kwa damu na neno, sio kwa ukashinda kwa nini?
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa neno. Kwa hiyo kumbe tunamshinda kwa neno.
Ehe.
Ukifika kwa vitu vingi vingi huwezi ukashinda, lakini kwa neno, ile sheria ya Mungu tunamshinda shetani.
Ndio ile sheria ya Mungu. Mpenzi msikilizaji wetu, umepata nafasi ya kusikiliza na kujua nini maana ya vita vya kiroho. Tulianza maana ya kwanza kabisa ya kwamba umuhimu wa kanisa kujihusisha na vita vya kiroho. Tulitumia karibia wiki mbili, mara mbili kuzungumza hicho kitu. Lakini leo jile wiki iliyopita tulianza juu ya nini maana hasa ya vita vya kiroho. Na hiyo itakupa picha nzuri ya kuweza kujua, ili ukajue kabisa kwamba kumtajataja shetani na kupiga piga kelele sio vita vya kiroho. Vita vya kiroho ni kitu halisi na vina maana kabisa. Na tumejaribu kudadavua hapa vitu vichache ambavyo vitakusaidia kupata knowledge nzuri ya namna ya kusimama katika maisha ya ushindi kutokana na upinzani ambao adui anauleta kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Kwa hiyo kwa dakika chache ningependa tuombe kumshukuru Mungu kwa haya maarifa, alafu baadaye tuagane, twende tukutane wakati mwingine. Baba, katika jina la Yesu, umempa mpenzi msikilizaji wetu nafasi ya kusikiliza neno lako la uzima. Asante kwa sababu tumemalizia sehemu ya kipande kilichobaki wiki iliyopita. Ninajua ni wewe peke yake unayemsaidia na unayelipanua neno lako na kuliendeleza neno lako na kulikumbusha neno lako kwenye maisha ya mjui wako. Ninaomba hiyo neema izidi kukaa pamoja na yeye na mkono wako msaidie anaposimama na kuanza kuthibitisha kila ambacho umesema kwenye neno lako. Ninaomba udhihirisho wako uwe halisi kwenye maisha yake. Pata kumshindia hivyo vita ambavyo vimesimama juu ya maisha yake kwa muda mrefu na maisha ambayo amekaa kwa muda mrefu kwa namna ya mateso na namna ya uharibifu. Mpe kujenga uhakika na stamina ndani, kwa lengo la kuamini neno, kwa lengo la kutumainia neno na kulitumia neno katika kama silaha ya vita katika ulimwengu wa roho. Hata tunaona wakati shetani anajaribiana na Yesu, tuliona yalikuwa ni maandiko, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Lakini Yesu aliweza kushinda kwa sababu alikuwa anajua kilichoandikwa kwa uhalisia, pamoja na kwamba shetani alikuwa anapunguza maneno ya kilichoandika na kuleta tafasiri tofauti. Mungu, nakushukuru kwa sababu umempa mpenzi msikilizaji kusikia. Baba, msimamishe tena kwa upya katika mapambano ya kiroho. Baba, muishe tena kwa upya katika mapambano ya kiroho. Baba, mshike tena kwa upya katika mapambano ya kiroho, apate kujua kabisa ya kwamba duniani kuna mambo mengi, kuna dhiki, lakini tunashinda sio kwa kulia na kulalamika, ni kusimama kwenye ahadi zako. Mrudishe katika ahadi ambazo uliahidi kwa ajili yetu, ili kulitukuza jina lako tukufu na takatifu. Ninamwachilia katika mikono yako mitakatifu na chini ya uwezo na neema yako Mwenyezi, ili kusudi upate kujifunua na kujidhihirisha katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.